Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema baada ya watuhumiwa kutekeleza mauaji hayo walikimbilia mkoa mwingine wa Arusha kujificha ili kukwepa mkono wa sheria.
Jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hizo, ufuatiliaji wa kina uliweza kufanyika na hatimaye kuweza kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye anaitwa George Ernest Masangya. Amekamatwa akiwa amejificha huko Arusha, na alijificha ili kukwepa mkono wa sheria asiweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Awali tukio hilo lilivyotokea ni kwamba mauaji hayo yalitokea siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5 katika mtaa wa Lugeye ambao upo katika kata ya Sangabuye wilayani Ilemela katika mkoa wa Mwanza, ambapo mtu mmoja ambaye anaitwa Majuto Mabula Saif aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Na baada ya tukio hilo mwili wake ulitelekezwa katika shamba la mahindi katika eneo hilo. Baada ya mauaji hayo, watuhumiwa waliohusika na katika tukio hilo walipora gari alilokuwa nalo marehemu ambalo ni gari lenye namba za usajili namba T 851 ECU. Hii ni aina ya Toyota Ractis. Na baada ya tukio hilo la mauaji waliweza kutoweka na hilo gari mahala ambapo kwa wakati huo hatukuweza kufahamu.
Mbali na tukio hilo, lingine ni hili la watoto wawili, Flora Mshana mwenye umri wa miaka 12 na mdogo wake Francis Mshana mwenye umri wa miaka 8 waliokuwa wameondoka nyumbani kwao na kwenda kujificha katika mtaa wa Buhongwa jijini Mwanza kisha kuwadanganya wazazi wao kuwa wametekwa.
Binti huyo akaanza kupiga simu kwa mama yake mzazi akimdanganya kwamba yeye pamoja na mdogo wake wametekwa, na akawa anamuomba mama yake amtumie kiasi kingine cha fedha ili kuwapa wale waliomteka waweze kumwachilia. Huyo mama hakutoa zile fedha. Baada ya ufuatiliaji wa kina uliofanywa na jeshi la polisi, tukafanikiwa sasa kuwapata watoto hao huku wakiwa salama, na tayari binti huyo mtukutu alikwisha nunua godoro moja lenye ukubwa wa futi 3 kwa 6 kwa hizo pesa, lakini pia alikwisha nunua simu aina ya Cherry, simu ya mkononi. Alikwisha nunua pia vyombo vingine vipya kwa ajili ya matumizi ya ndani. Katika mahojiano, mtoto huyu alikiri kabisa kwamba hakuna utekaji wote uliokuwa umefanyika.